Hatari huyo, anajua huyo. Jamani, injinia, pepo yako ni kubwa sana. Wallahi Injinia Hersi Saidi, pepo yako ni Firdausi. Hilo tutalipigania kwa nguvu zetu zote wananchi. Injinia Hersi Saidi, Khalid Saidi Mohamed, Mwenyezi Mungu awapeleke pepo ambayo haitakuwa na ekaeka, ukisema unapewa. Kama ambavyo wananchi sisi tunaishi kama tuko peponi sasa hivi. Wananchi tunaishi kama tuko peponi kwa sababu tukisema tunapewa. Tulisema tunataka fullback ya kulia ambayo itakuwa na uwezo mkubwa kumzidi Juma Shabani Soda Bemba. Tumeletewa fullback wa kweli, fullback ambaye anapanda na kushuka, fullback miguu yake yote miwili iko vizuri kwenye kuchezea mpira. Hakuna mtu alimtambua uwezo wake, hakuna mtu alitambua usajili wa aina hiyo. Young Africans walikuwa kimya wakafanya usajili ulio bora. Watu wanapiga mikelele mtandaoni na usajili zao kwamba maduka wanatuzidi kwenye usajili, wamesajili mara wametuibia airport vidume vile pale, mara wametuibia Faisal vidume vile pale ambavyo vinapiga zaidi ya Faisal. Faisal leo yuko kiwanjani amepoteana kabisa. Angalia namna ambavyo Joyce Lomalisa Mutambala anatufanya tuone mpira ni kitu rahisi sana, wakati ule mpira ukimpelekea Kibu Denis ni mchezo mgumu. Hebu angalia namna Max Nzengeli, nani alijua usajili wa Max Nzengeli? Hakuna mtu alijua, lakini leo Engineer Hersi ametuletea mtu kama yule, tena anachomekea, unamuona kama goigoi, lakini ukiwepo na mpira mguuni ni balaa, ni hatari. Wallahi Young Africans inatupa balaa, wananchi tunajihisi tuko peponi. Aliyekuja Tanga hajutii, na hata si alisema anakula ugali sukari Yanga Afrika.
Sukari na wazidi sukari.
Sasa kule kaenda kubebeshwa na magaloni ya majuisi yanamtia uzito uwanjani, hawezi hata kukimbia. Faulo 9 leo, yellow card 1 leo. Kwa hiyo mechi moja dhidi ya Yanga anaenda anashika mpira kwa mikono yake mara mbili mara tatu. Huyo ndo Feitoto Azam. Feitoto wa Yanga sasa hizi leo kwenye mechi kama hii anaingizwa sabu, anachomoa bao, anapiga mkuki wa mbali, lakini leo hata kupiga mita 2 hawezi, sio mita 30, mita 2 hawezi. Lakini ataenda kucheza na timu zingine ndo ataanza kuonekana, endelee kuposti mtandaoni, lakini akicheza dhidi ya Yanga ajue hawezi kuonekana kiwanjani, na tukiamua kumpoteza kiwango tunaweza, ila sisi tutamwacha atacheza mechi zingine. Mechi kiwanjani si lazima uwe kutana na midfield zilizo bora.
Kumpoteza kwa namna gani pengine?
Kwa mfano mimi nakuonyesha midfield ya Yanga, una Nungunungu, una Salum Abubakar Shwaboy, una Khalid Aucho Stars, una midfield kama Zizu Pacome, una Zawadi Mauya. Faisali atacheza dhidi ya nani aonekane? Hakuna mchezaji ambaye atacheza naye hapo aonekane, ila akicheza akiwa anashirikiana nao upande mmoja, Faisali mtu. Lakini akiwa anacheza timu pinzani dhidi ya Yanga atapoteana, ila akienda kacheza na Kanuti Suei, akienda kucheza kule na kina Msamiru Yasini, si kiungo punda, huko ataonekana. Ila huku kiungo daktari anajua anakutibu wapi, anajua Faisal maradhi yake yote yako wapi. Kiungo daktari Khalid Aucho anatibu yale maradhi yote. Yaani leo Azam kama kipindi cha pili, lile pira Argentina, pira World Cup, lile pira, yani lile linaitwa pira bingwa wa kombe la dunia, ndio lile pale
Kila siku wachezaji wa Yanga wanatajwa. Tuliona kwenye siku ya wiki ya wananchi alitajwa sana Max kwamba ndo alikuwa bora sana kwenye mchezo, lakini hii leo wanamzungumza huyu Yao.
sana.
Nafikiri kwa nini?
Ndio huyo Konde Boy hatari sana. Young Africans wamesajili quality, hawajasajili maneno, hawajasajili watu wapiga midomo, ameleta watu ambao watafanya shughuli, shughuli ambayo unaiona inaonekana kiwanjani. Leo umemwona Yao Yao, kuna siku utakuja kumuona Zizu Pacome, na pale ambapo combination italipa, kila mmoja kuonyesha uwezo wake kiwanjani, hiyo siku kuna mtu anakula kumi. Hiyo siku unaijua, aingie mtu kesho fainali, alafu tuonyeshe fainali itakapochezwa. Wakina Zizu Pacome wakicheza fainali, na utaona balaa ambalo linatokea kikitao.
Au ndio maana leo hajacheza.
Ile ni siri ambayo haitaki kuonekana. Hajacheza wiki ya mwananchi, hajacheza leo, lakini kambini anaupiga Mungu. Ile utakutana nayo ni surprise ya fainali. Mimi najua mipango ya Yanga. Siri haziwezi kutoka sasa hivi. Yanga hii ni ya fainali ya Champions League. Sio Yanga kucheza michuano ya Champions League ya Afrika kufikia hatua za mtoano.
Champions League kwa kucheza na Azam tu.
Yanga hii ni ya fainali ya Champions League ya Afrika.
Kwa hiyo wajiandae, sisi ndio watu wa CAF finalist. Kuna mchambuzi mmoja alisema Yanga yani aweke top 4 yake ya ligi kuu Tanzania bara msimu unapoanza. Akasema Yanga watatu. Yani akamweka Dunduka wa kwanza, akamweka Azam wa pili. Leo ukimpelekea Mike ukimuuliza, nadhani atakuwa kabadilisha kauli. Yanga hii ya Miguel Gamondi ya kushika nafasi ya tatu kweli? Labda nafasi ya tatu ya Champions League ya Afrika, lakini nafasi ya tatu ya ligi kuu Tanzania bara kweli? Ni swala la muda.
Tatizo limerudi tena kwenye swala la sabu Yanga.
La substitute ya Yanga anayeingia kutokea benchi,
Sababu ambazo zimefanywa leo na Gamondi ndio zile ambazo zilikuwa
hiyo ndio Yanga Afrika. Watu watengeneza walimu. Tuliwaambia Nabi mlimjua kupitia Yanga, na Miguel Gamondi mtamjua kupitia Yanga. Fiston Mayele mlimjua kupitia Yanga, na wakina Clement Mzize mtawajua kupitia Yanga. Hivyo hivyo hata kina Hafizi Konkoni watawajua kupitia Yanga, kina yao yao watawajua kupitia Yanga. Ni swala la muda tu. Kwa hiyo muda utafika, mtaanza kuwakubali wachezaji wote. Leo mmeanza kukubali Max Nzengeli, mmekubali yao yao, bado mtakuja kukubali kina Gift Fred, mtakuja kukubali kina Zizou Pakamu, na mwisho wa siku mtakuja kukubali ile striker kwamba tumeletewa striker wa mpira.
Kwa Azam leo
Wameakanyaga, wameatimba na wamekula walichostahili.
mnamsubiri nani wakati wa shule
Mimi nataka madunduka ya
na unaona uwezekano upo,
Siuoni, lakini nitakuja kuwapigania.
uone mbele ya Singida.
Siuoni kwa sababu Singida wana timu, wale wana wachezaji. Ogopa sana kucheza na timu. Timu ikipikwa ikiiva, ukicheza nayo timu, yani uwanja utauona mgumu, lakini ukicheza na wachezaji ambao utaona tu labda fulani atia dali, mwingine atia tobo, mwingine anakimbia, utasema tu bwana hawa wana wachezaji lakini hawana timu. Kama mlimsikiliza Julio kwenye kilele cha wiki ya Madunduka Day, alisema kwamba Madunduka wana wachezaji hawana chemistry. Chemistry maana yake ukipata ndio unakuwa na timu. Singida wana timu, Madunduka bado hawana timu. Hivyo kesho utakuwa mchezo mgumu sana kwao. Ili waonekane, wanahitaji kuna kitu kimoja, upambanaji wa hali ya juu ili waonekane kesho wafuzu. Na sisi tunawataka wao kwa sababu tunajua hawana timu, wana wachezaji. Tunataka tu ambaye alikuwa anacheza kiungo ya chini ambaye ni kiungo namba 6.
Kabla sijaendelea, ulipokuwa ukisikia safu ya kiungo pale Azam kwamba atakuwepo Bangala, atakuwepo Faisal, alikuwa haikutishi kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Wala sijawahi kutishika na Bangala, sijawahi kutishika na Kamiko, sijawahi kutishika na Faisal, na wala sijawahi kutishika na midfield yote, sio kina Sospeter Majana, sio nani, siwezi kutishika nao kwa sababu nimerudia hili neno mara 10, mara 20. Hakuna timu ina utajiri wa viungo kama Young Africans. Yaani kaangalia idara
Na ndio wametokea kwao.
hao ambao wamewapata, yani wale ambao wamebaki bado ni bora kuliko wale ambao wamewapata. Mwalimu wa midfield nchi ni Salum Abubakar Sure Boy, leo hajacheza. Siku ukipangiwa Babu Kaji utajua kwa nini Inonga alinyosha mguu wa shingo. Kwa nini alionekana man of the match kwenye fainali ya CAF. Kwa nini alikuwa mchezaji bora kwenye mechi ya Club Africain. Yule ndio mwalimu wa midfield. Lakini ashangaa Baraka Edison Mpenja kaenda kusema kwamba midfield teacher eti ni Ngoma. Lakini mwalimu kabisa wa midfield ni Salum Abubakar Sure Boy. Ukikutana naye utajua balaa lake. Kwa hiyo mimi siwezi kutishika na midfield za Azam wakati na utajiri wa midfield kama hizo ambazo nimekutajia. Zawadi yuko pale. Pale mimi nina Mudathir Yahya basi, na Khalid Aucho, na Zizou Pakamu, natishika na midfield gani nchi?